Uliokaolewa leo, hakuna mjomba leo, hakuna mjomba, hakuna mjomba nyoka, hakuna binamu jongoo, hakuna kibuyo, hakuna chungu. Leo tuna fosi, tuna fosi, tutafumua, tutapiga, alafu tunainuka tena. Sema amina aliyokombolewa na Bwana. Nisikilize, nilikufundisha, naenda moja kwa moja B. Chukua hatua hii. Sizungumzi tena mambo ya A, imeshapita. Waliokuwepo wamepata faida. Chukua hatua hii ili malango yako yafunguke. Moja, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Malango nimekuzungumzia yana vita, yana vita. Adui amesimama usiku na mchana ili malango yako. Simezungumzia kufungua malango yako. B, chukua hatua ili moja inasemaje? Mwabudu Mungu katika roho na kweli. Manake ukimwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu atakupatia nguvu. Anayefunguaga malango si mwanadamu, ni Mungu. Na ili akufungulia hayo malango lazima kuwepo kuna uhusiano na Mungu. Yaani uwe rafiki wa Yesu, mwabudu Mungu katika roho na kweli, sio kwa kupapasa. Mungu anachotaka kwa wanadamu ni kumwabudu yeye katika roho na kweli. Tulisoma Kumbukumbu ya Torati 10:12. 10:12. Kumbukumbu ya Torati 10:12. Anasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Anasema moja, ili ufanyeje? Umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo upate uheri. Na sasa Bwana Mungu wako, Israeli, anataka nini kwako? Anasema umche. Kumcha manake ni kumwabudu. Mungu anachotaka kwa mwanadamu, jambo la kwanza aliyokuumbia wewe ni kumwabudu yeye, kumwabudu yeye, kumcha yeye, kumtumikia yeye. Malango yako yako ndani ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Haupaswi upapase. Ukipapasa maana kutakosa nguvu ya Mungu ya kufungua malango. Apigi makofi tena huyu, kumekucha. Ukimwabudu Mungu utaki, unataka. Upo kanisani unaonyesha unamwabudu Mungu, lakini kumbe umwabudu. Ni ngumu sana kufungua malango, kwa sababu huu utapata wapi nguvu za wewe kufunguliwa malango yako kama usipomwabudu Mungu katika roho na kweli? Yohana 4:24, Mungu ni roho na kila wanaomwabudu wanampasa wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukifungua moyo wako ukamwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima uwe na nguvu, lazima uwe na uwezo wa ajabu, lazima uwe na utukufu wa ajabu. Hautamwambia fungua malango, ukisema tu Bwana nataka nipite hapa, utapita, kwa sababu kinachoishi kwako ni nguvu ya Mungu. Hakuna atakayekuzuia wewe usipite, utapita, lazima uende. Weka urafiki na Mungu, kumcha Mungu, kumwabudu. Na hakuna kitu ambacho mwanadamu duniani amepewa kama kumwabudu. Ndio maana nasema Mungu, mimi Mungu ni mwenye wivu, msiabudu Mungu mwingine ila mimi. Anachokitaka kwako Yesu Kristo ni kumwabudu.
Katika roho na kweli. Rafiki, ukimwabudu Mungu katika roho na kweli, hakuna kitu kitakachokwama kwenye maisha yako. Hata kama nani amesimama kwenye malango yako, atapigwa teke, ataondoka, wewe utapita, utaenda. Kwa sababu unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini tukisoma Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 8, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza na kufanya. Unaona Mungu anazungumzia. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza na kufanya yote ninayokuagiza hivi leo, anasema ndipo nitaamuru baraka zije juu yako, ndipo nitaamuru malango yafunguke, ndipo nitaamuru wewe upenye, ndipo nitaamuru wewe uinuke, ndipo utakaposikia. Hivi kuna watu wanaelewa hapa? Anasema itakuwa. Maana kuna mfumo ambao Mungu ukimwabudu, sikia, nenda katika njia yake, fanya kile ambacho unasikia kufanya. Hivi anaposema itakuwa utakaposikia, sio Mungu ashuke, ndi hivi na ananena hapa. Amekamata kinywa cha Gadi ananena na wewe. Itakuwa utakaposikia maneno hayo, ukashika, ukamwabudu katika roho na kweli, Yesu atajitukuza kwako. Malango yanafunguka, malango yanakuwa wazi, hutatembea kwenye mikwamo tena. Haleluya. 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 Leo tuna watu wanapoabudu kanisani ni ajabu sana. Kesho yupo baridi, kesho uko moto. Kesho anakuja kanisani yupo hivi, kesho yani rangi lake kinyongo, kimgusa kinyonga hivi ana maji. Yaani ukimgusa tu kinyonga, kinyonga si mdudu gani huyo? Nani ashamgusa ni kinyonga? Yaani mimi nikienda kumgusa na koti hili atabadilisha kama hii. Nani ashawahi muona? Sio mdudu, si ameumbwaje na Mungu si. Agusa t-shirt ataweka na t-shirt kama hivi. Sasa ndivyo ukiwepo wewe kama kinyonga unamwabudu Mungu hapa ni ngumu. Lakini Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza. Anasema fanyeje? Kutunza, kufanya yote ninayokuagiza leo. Alafu akamaliza, ukimaliza hayo yote unayofanya niliyokuagiza leo, akasema ndipo nitakapoamuru baraka zije juu yako. Anaposema ndipo, maana ndipo hatua mojawapo ya kufungua milango huku, kufungua milango huku, huku na huku, baraka zinakuja. Baada ya hapo Mungu akikubariki anasema nitakubariki utokapo, ukisoma utokapo, uingiapo. Nikienda sokoni nitabarikiwa, nikienda mashambani nitalima, nitafanikiwa. Kubarikiwa ni maana hii, ukishika pesa yako haifi, inazaa, umebarikiwa. Napozungumza kubarikiwa, wengine wanasema mbona mimi sina mahela mengi. Sikiliza, ukiona unalima, unafanya biashara, unastawi, baraka ya Mungu akiruhusu ije kwako, chochote utakachoanzisha hata hivi kidogo tu, utakuwa, utapaa, utaenda juu, havitakufa kufa, kwa sababu Mungu ameruhusu baraka ikae kwako. Na leo natamka mikono yako ibarikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ya unakuta unaanza kabiashara yako kadogo kadogo, ndio wako Mungu anafungua mlango, baraka zipo.